Kinachoendelea ni mwendelezo wa kutengeneza Simba yetu, kutengeneza timu yetu. Tayari tumemtangaza Valentino Nouma, huyu ni beki wa kushoto kutoka Burkina Faso ambaye tumemnunua kutoka klabu ya Saint Lupopo ya pale Congo DR. Ni mashine ya kivita hii. Ni mchezaji ambaye kwanza ana umri mdogo, lakini ana experience kubwa ya kucheza katika mataifa mbalimbali na anakuja kuongeza nguvu upande wetu wa kushoto. Kama unakumbuka, upande wetu wa kushoto msimu uliopita ulikuwa na mchezaji mmoja tu, Mohamed Hussein Tshabalala, hali ambayo ilipelekea kucheza mechi zote bila kupumzika. Sasa kiafya mchezaji si nzuri sana. Tumemleta hivi sasa Valentino Nouma ambaye anakuja kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala na kuongeza ubunifu na makali katika upande huo. Imani yetu ni kwamba atakuwa na msimu mzuri kama ambao walikuwa nao msimu wa 2022 2023 ambapo walifanikiwa kuwa beki bora katika ligi ya kwao Burkina Faso. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye Simba Sports Club tunaamini kabisa ujio wake unakuja kuongeza maarifa makubwa na chachu kubwa upande wa kushoto.
Na Ahmed, wakati tunaeleza hayo, tunajua kwamba Simba kesho utaanza safari kuelekea kule Misri. Ni wachezaji wote wamekwisha wasili kambini au wale ambao watasafiri na timu ni kwa idadi gani hasa kutokea hapa ambao wameripoti kambini?
Idadi kubwa ya wachezaji wote ambao tumewasajili na wale ambao tunaendelea nao wote wako Dar es Salaam wakiendelea na orientation course, kwa maana ya kupigwa msasa, kuambiwa vitu mbalimbali kuhusiana na Simba, historia ya Simba, malengo ya Simba, kuambiwa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisaikolojia na vitu kama hivyo. Mtu pekee ambaye anakosekana ni Ayub Lakred ambaye yeye ataungana na timu moja kwa moja Misri. Logistic yake imekaa kushoto, atoke Morocco aje Tanzania, atoke Tanzania aende Misri. Badala yake atatoka Morocco moja kwa moja kwenda Misri, na hivyo atakutana na wenzie kule kule nchini Misri. Lakini wengine wote waliosalia wako hapa, wachezaji wote tuliowatambulisha wako hapa. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba wachezaji wetu wote wako Dar es Salaam na benchi letu la ufundi wamewasili jana alfajiri, wako Dar es Salaam na wenyewe wanajiandaa kwenda pre-season.
Wachezaji wote ambao mmekwisha watambulisha, tafsiri yake ni kwamba pia Lameck Lawi yupo ndani ya kambi hiyo kwa hivi sasa.
Lameck Lawi hayupo.
Lameck Lawi bado hajawasili kambini.
Ndio.
Sasa hiyo inasalia kuonekana kwenye upande gani, kwamba atawasili hapo baadaye au bado kuna ule utata ambao umejitokeza?
Bado kuna utata, kwa hiyo swala lake litakuja kutolewa majibu baadaye utata ukishamalizika.
Vipi kuhusiana na Aishi Manula?
Taarifa yake itatolewa.
Ya kwamba
Si umeniuliza?
Kwamba Aishi Manula yupo kambini au bado hayupo?
Ndio taarifa yake itatolewa sasa.
Na kwamba mmempeleka Azam FC kwa mkopo.
We. Taarifa yake itatolewa. Mbona kama wana majibu yako?
Si tetesi zinazungumzwa na sisi kazi yetu ni kukupigia na kuthibitisha.
Na sisi mpaka taarifa ikisha kuwa imekamilika ndio tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuisema. Kwa hiyo kwa sasa Aishi Manula taarifa yake bado haijakamilika. Mpaka sasa nazungumza nawe, Aishi Manula ni mlinda mlango wa Simba Sports Club. Kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote ya kitaarifa tutawajulisha.
Turejee kwa upande wa makocha ambao umemtambulisha kocha Davids kutoka kule Afrika Kusini, na tunajua kabisa hapo awali timu ilikuwa ikisimamiwa na kocha Juma Mgunda pamoja naye Selemani Matola. Pengine nafasi zao sasa Selemani Matola pamoja na kocha Juma Mgunda mmewapeleka kwenye eneo gani?
Bado sijapewa status ya makocha hao, lakini mwalimu Juma Mgunda maana yake ni kwamba huku alikuja kwa ajili ya kumalizia msimu, lakini ajira yake ya kudumu ni kocha mkuu wa timu ya wanawake ya Simba, Simba Queens. Kwa hiyo kuja kwa mwalimu Fadlu maana yake ni kwamba mwalimu Juma Mgunda anaweza akarejea kwenye kibarua chake, japo hiyo haijakuwa confirmed mpaka nitakapopewa maelekezo kamili na viongozi wangu, nitakuwa kwenye nafasi ya kuthibitisha kama Juma Mgunda anaendelea na kibarua chake cha kuwa msaidizi kocha mkuu wa Simba Queens ama vinginevyo. Selemani Matola vile vile bado sijapewa update, ataendelea kuwa msaidizi pale pale Simba Sports Club, kwa maana awe msaidizi wa Fadlu. Nikipewa maelekezo kamili basi mtarejea hapa kwa ajili ya kuwathibitishia wanasimba.
Mpaka sasa mmesalia kuwatambulisha wachezaji wangapi pengine?
Sisi kazi yetu ni kusajili na kutambulisha. Nyinyi kazi yenu ni kuhesabu. Kwa nyinyi sasa ndo mtusaidie kuhesabu. Sisi tumepagawa. Sisi tuna hasira kweli kweli, tuna uchungu, tunasajili kila aliyekuwa bora, tunasajili vibaya vibaya. Kwa hiyo haya mambo ya kuhesabu mtahesabu nyinyi. Sisi tunasajili tu. Ukiangalia safari hii tumechukua vijana wa kizawa wenye ubora wa hali ya juu. Tuna Omari Omari, tuna Abdulrazak Hamza. Ni vijana ambao wana uwezo wa juu mno wa kucheza kandanda. Kwa hiyo Simba Sports tuna Valentino Mashaka. Hii ni Simba ya kwenda kushiriki UEFA Champions League.
Ahmed, mmebadili kila kitu kwa kiwango kikubwa sana ndani ya kikosi, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji ambao wanakaribia pengine kikosi cha kwanza. Sasa matumaini makubwa ambayo walionayo wana Simba, na pengine wanahisi msimu ujao itakuwa ni Simba ya hatari kwa kufanya vema zaidi na kurejesha pengine mataji. Lakini kwenye soka huwa kuna mabadiliko au yale mapokeo ya kimazingira kwa mchezaji mpya. Je, mnaona pengine mnaweza mkafanya vema zaidi kwa msimu wa kwanza tu kwa wachezaji wote ambao mmewasajili?
Timu yetu ni timu mpya mpya kwenye kila idara, benchi la ufundi jipya, wachezaji 90% ni wapya. Imani yetu ni kuona timu inatengeneza muunganiko wa haraka na tunapata mafanikio, lakini kwenye football inaweza isiwe hivyo. Mwalimu akastruggle mwaka wa kwanza na wachezaji na wenyewe wakastruggle mwaka wa kwanza. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama viongozi, tunapambana kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri katika mwaka wake wa kwanza ule ule, na kama itashindikana basi ikatulazimu kwenda mwaka wa pili kuwatafuta mafanikio, pia haitakuwa mbaya. Na uzuri ni kwamba wanasimba ni waelewa. Wanasimba hasira yao mfano ya msimu uliopita ni kwamba walikuwa timu imekosa ubingwa, lakini timu ilikuwa haionekani inaelekea wapi, yaani project haionekani. Timu ina wachezaji wakubwa miaka 34, 35. Uweze kumwambia mtu subiri tunatengeneza timu na mchezaji mwenye umri kama kocha, kwa hiyo hawezi kukuelewa. Lakini msimu wa mwaka huu hata kama unakosa ubingwa, ukimwambia mchezaji naomba nivumilie kwa sababu na mchezaji huyu hapa ana umri wa miaka 21 na huyu hapa ana miaka 19 na huyu hapa ana miaka 23, nipe muda tena, mwakani tunaweza tukafanya vizuri, mwana Simba atakuelewa. Kwa hiyo wanasimba wanataka pia waone project, waone timu inakuwa na maendeleo, hiyo wanaweza wakakuelewa. Kwa hiyo imani yangu na imani yetu wanasimba ni kwamba timu yetu itafanya vizuri, lakini hata isipofanya vizuri, wanasimba wanaweza kutuelewa kwa sababu wanaona kabisa timu ipo katika mjengeko.
Kwa malengo ambayo amepatiwa mwalimu pengine ya kutwaa taji la ligi kuu NBC, CRDB na kufanya vema kimataifa ama?
Simba kila tunapoanza msimu lazima tuwe na malengo ya kuchukua ubingwa, haijalishi ikoje, kwa sababu hii ni timu kubwa. Hii sio timu ya kusubiri chochote, hii ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima tuwe na malengo ya kuchukua ubingwa, na mwalimu, wachezaji tunawaambia kabisa hii ni timu ya mataji, ni timu ya kupata ubingwa. Tumepata ubingwa sawa, tumekosa ubingwa, tunaangalia tumefeli wapi, tunarekebisha, tukautafute ubingwa, lakini malengo ya ubingwa lazima tuyaweke.